10 waliotakaswa. Akarudi mmoja. Yesu akasema nimewatakasa wote, lakini umerudi wewe, wale wengine wako wapi? Maana yake nini? Yesu alitegemea na wale wengine awaone. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anaweza akafanya kwenye maisha yako akategemea feedback kutoka kwako, akategemea na wewe ufanye kitu kwa ajili ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, unajua ni kweli tunaomba. Unaweza ukaomba ukafanya vitu vyote, lakini kuna vitu lazima wewe ufanye, ujigharimu kwa ajili ya Mungu ili Mungu afungue milango mingine. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema ni bora kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo ni bora ujigharimu sana kuliko kila siku unategemea Mungu afanye kitu kwako. Lakini kuna wakati jiulize, okay, mimi nimefanya nini kwa ajili yake? Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio moyo wa ibada. Moyo wa ibada, kuna wakati fikie ukae na wewe uanze kufikiri juu ya Mungu na sio juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kuanzia asubuhi anawaza familia yake, anawaza tu hela. Anawaza tu katafute hela, sio mbaya sawa? Mpaka jioni, yani akili yake inazunguka tu hela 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 hela. Lakini umewahi kufikiria Mungu anataka nifanye nini kwa ajili ya ufalme wake? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akamwambia Daudi, we Daudi, mimi nimewahi kuambia katika habari yote ya kujenga nyumba, lakini muda wote hakunijengea nyumba. Mimi nimesema chochote? Maana yake Mungu kuna kitu alikuwa anategemea Daudi akifanya, lakini hakufanya. Na Mungu akamwambia Daudi, hautonijengea nyumba, ila mwanao ndio atakayejenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu unaweza usivifanye, sawa, vikafanyika, lakini kumbe kwa kufanya kwako wewe kuna vitu vingefunguliwa katika ulimwengu wa roho ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe kitu kitakachokusaidia, maana mwenyewe vimenisaidia. Ifike wakati uonyeshe kweli unampenda Mungu. Kuna yule mtumishi wa Mungu nafikiri kwa ni Zakaria. Si Zakaria, si Hezekia, nafikiri Zakaria. Ilifika muda wa kuishi umeisha. Akamtuma nabii nani? Ni Hezekia. Mungu akamtuma nabii Isaya, akamwambia muda wako umeisha, tengeneza njia zako. Akasema hapana, Mungu, unakumbuka jinsi njia yangu ilivyokuwa? Unakumbuka yale nilofanya kwako? Mungu akaangalia akasema okay, nakuongezea miaka 15. Lakini jiulize, je, wewe kama wewe, Mungu akumbuke nini katika maisha yako ulichofanya kwa ajili yake? Akumbuke nini? Wangapi wana mahitaji? Nyosha mkono kama una mahitaji yoyote. Nitakushangaa. Unajua, sikiliza, hata kama una mali kiasi gani bado una uhitaji wa kitu. Hauwezi ukawa complete, yani ukawa yani kila kitu, kuna eneo utahitaji Mungu. Kwa hiyo unapozungumzia ibada, kuna wakati kafikiria kuhusu Baba wa mbinguni. Nifanye nini kwa ajili ya Mungu? Kuna mtu mwingine hata kutoa, yani kutoa tu sadaka Jumapili inakuwa changamoto. Sikiliza. Zinapokuja program kanisani za watu kutoa, unajua haimaanishi kwamba usipotoa kazi ya Mungu haitoenda. Kazi ya Mungu itaenda. Lakini Mungu anaweka hali hiyo utoe ili wewe uwe sehemu ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sio pale ambapo haukutoa kazi ya Mungu ikalala. Haikulala, ilienda. Ndio maana amesema atainua hata mawe ya sifu watu wakakataa kusifu. Lakini lazima wewe ufanyike sehemu ya baraka hizo. Na hiyo ndio ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunafanya ile live recording, ile ilikuwa mwezi wa 12 nafikiri mwaka jana Mwezi wa 12. Mke wangu akawa anashangaa, sema badana hizo hela zote mpaka mimi zinaniuma. Lakini nataka nikufundishe kuna kiwango ambacho ukifikia kwenye kumtolea Mungu ukaona isokee hata ukabaki bila kitu, umetoboza na Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kipindi unayo 1000 tu, lakini sema Mungu, hii 1000 niliyokuwa nayo mimi naenda kutoa madhabahuni pako, sijui nitakula nini usiku wa leo. Sikiza nikwambie, Mungu hatakusahau. Bwana Yesu asifiwe. Maana umefanya kitu ambacho ni cha kishujaa. Unakumbuka yule mwanamke alikuwa na senti katika Agano Jipya, walikuja matajiri wakatoa, lakini wakatoa sehemu ndogo tu ya mali yao. Akaja yule mama maskini akatoa hela ndogo sana.
Hela ndogo, kutoa hela nyingi, lakini alichotoa alitoa kwa moyo wote na alitoa sehemu kubwa ya alichokuwa nacho. Huo ndio moyo wa ibada. Alafu Yesu akamwambia, akamshtua wanafunzi wake, tulia, umeona yule mama yule? Maana yake nini? Aligusa moyo wa Mungu, ndio maana Yesu akamgundua pale. Yaani kuna wakati fanya kitu mpaka mbingu zishangae wewe ni mtu wa namna gani. Unanielewa? Na hicho ndicho kipimo cha kuonyesha iko ibada kati yako wewe na Mungu. Ibada ni pale unaposhindwa kujizuia. Yaani ni pale ambapo umefanikiwa kufanya kila kitu. Unakumbuka nani huyu? Mtumishi wa Mungu Ibrahim. Mungu alikuwa amempa mtoto mmoja tu, Isaka, kipindi hicho. Alafu akamwambia nenda kamtoe dhabihu madhabahuni. Ibrahim alimpenda Mungu sana. Akasema, Mungu, mtoto huyu nimemtafuta kwa muda mrefu sana. Lakini maadamu Mungu namtaka, wewe Mungu ndio ulinipa huyu mtoto, mimi nitaenda kukutolea, sina shaka. Na Ibrahim hakumwambia hata mke wake. Alijua atamzuia. Akaondoka akaenda. Malaika akamwambia, sikiza Ibrahim, katika kukubariki nitakubariki. Kwa hiyo kile kitu kiligusa moyo wa Mungu. Akasema Ibrahim kaweza kumtoa mwanawe pekee ambaye alimsubiri miaka mingi, huyu nitambariki. Mpaka siku ya leo tukisema baraka tunasema Ibrahim, baba wa imani. Baraka za Ibrahim, baraka za Ibrahim. Sikiliza, Ibrahim aliingia gharama. Yaani ikifikia kipindi ukijisearch, ukijichunguza, ukiona hujaingia gharama yote kwa ajili ya Mungu, bado hujampenda Mungu. Ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukijichunguza ukaona mimi sija, yani ukajigundua kwamba hakuna sacrifice, hakuna sadaka au hakuna kujigharimu au gharama nilizoingia kwa ajili ya Baba wa mbinguni, jua kabisa bado haujampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakufundisha moyo wa ibada siku ya leo kabla hatujakwenda kuomba. Sema moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura 4:24 anasema hivi, Mungu anawatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Wanaomwabudu katika roho na kweli ni wale watu ambao mioyo yao tayari Mungu ameshaiponda ponda, ameshaifinyanga. Ukiwaona wao sio wao, ila ni Mungu ndani yao ndio anayeonekana. Yaani wale ambao Mungu ashawatengeneza tayari, yani sio wenyewe ila ni Mungu ndio anaonekana kwao. Kubali Mungu akutengeneze, na sio wewe tu, na mimi natamani Mungu anitengeneze niwe kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ikiwezekana basi jigharimu, sema Bwana Yesu, mimi leo wiki hii nzima ninafunga. Sina kitu Mungu, lakini ninafunga kwa ajili ya kanisa lako. Ninafunga kwa ajili ya nchi yangu. Ninafunga kwa ajili ya nchi yangu. Au unaweza kusema Bwana Yesu, leo ninafunga kwa ajili ya mtumishi wako, mtumishi wangu huyu wako huyu hapa. Au nafunga kwa ajili ya Dalili. Natamani Dalili Mungu amuone kwa namna ya ajabu. Bwana Yesu, acha tu nifunge. Hata kama usipomwambia, Mungu hatosahau sadaka yako. Na huo ndio upendo Mungu anaotaka. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Baba wa mbinguni anajua. Unajua unaweza ukajiona umefanikiwa, kumbe kuna mtu kila siku anakuombea na wewe humjui. Unajua kuna wengine wanafanikiwa, nadhani kwamba nifanikiwa, okay, mimi naomba sana, nafunga sana, wewe. Inawezekana kuna mtu kila siku anasugua magoti kwa ajili yako usiku na mchana. Anambia Mungu, naomba mwanangu huyu akuone. Sema kumpenda Mungu kuna gharama. Kumpenda Mungu kuna gharama. Nisomee Isaya sura ile ya 69, 66. Nisomee sura ya 66 Isaya.
Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Anasema mbingu ni kitu changu cha enzi.
Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na ni mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
Subiri hapo. Anasema mtu huyu ndiye nitakafanyaje? Mwanzoni amesema ni mahala gani yeye Mungu aweze kuketi, si ndio? Alafu baadaye akasema mtu huyu nitakayemwangalia. Kwa hiyo mtu huyu ndio yeye Mungu atakayekaa na yeye. Hebu mseme ni mtu gani huyo?
mtu aliye mnyonge,
Aliye mnyonge.
mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu.
Ukisoma neno mnyonge, maandiko sehemu nyingine kwa Biblia amezungumzia mtu ambaye ni maskini. Unajua ukiona kwa Biblia neno maskini usizani kwamba sio na kitu. Ukisoma Kiebrania anakuambia anav. Anav maana yake ni mtu ambaye yuko hamu, mwenye roho ya unyenyekevu. Ndio maandiko anasema heri walio maskini wa roho, maana hao watamwona nani? Sasa maskini, usikie maskini eti kwamba mimi sina pesa kwa hiyo nitamwona Mungu. Wewe sio hivyo. Anaposema heri walio maskini wa roho, anamaanisha wale wanyenyekevu. Ukisoma Kiebrania neno umaskini anamaanisha wanyenyekevu waliokuwa humble. Kwa hiyo anasema hivi, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu ambaye ni wa ibada. Mtu yupi huyu? Ni yule mwenye moyo uliopendeka, pondeka. Maana ni yule mtu mnyenyekevu. Kipimo cha kuonyesha kwamba wewe mtu wa ibada, una ibada na Mungu, ni unyenyekevu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni unyenyekevu. Sikiliza nikwambie, Mungu hakuna watu anaowachukia kama watu wenye viburi. Ukiwa na kiburi wewe ni adui wa Mungu hata kama unaenda kwa lugha. Jana nilikuwa kuna wale mtumishi wa Mungu alifundisha kitu kizuri nikipenda. Akasema kuna matunda ya Roho Mtakatifu. Kwamba unapokuwa na Roho Mtakatifu kuna vitu tunategemea tuvione kwako, maana ni matunda, si ndio? Lakini kuna huyu anaweza kaenda kwa lugha, lakini matunda hatuyaoni. Huyo ni muongo, hana roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja wapo la tunda ni unyenyekevu. Lazima tuone hali ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni tabia ya Mungu. Sema tabia ya Mungu. Maandiko yanasema Yesu alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Alafu Mungu akampa jina lipitalo majina. Ili Mungu akupe jina, kuwa mnyenyekevu. Hiyo ndio gharama. Hauwezi kupewa jina kama una unyenyekevu ndani mwako. Yesu anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Nisomee Mathayo 5:3. Mathayo 5:3. Anasemaje?
Mathayo sura ya 5 mstari wa 3 inasema, heri walio maskini wa roho,
Anasema heri walio maskini wa roho,
maana ufalme wa mbinguni ni wao.
ufalme wa mbinguni ni wao. Unapozungumzia ufalme wa mbinguni, manake unazungumzia mamlaka ya Mungu, unazungumzia nguvu za Mungu, unazungumzia utawala wa Mungu. Kwa hiyo anaposema heri walio maskini wa roho, manake ni heri wao wale ambao wenye moyo wa unyenyekevu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo mwenye roho ya unyenyekevu, ule ufalme wa mbinguni unakuwa kwake, manake ile mamlaka ya kiungu anatembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akupe utiisho juu ya watu wenye mamlaka, juu ya watu wakuu wa dunia hii, ili Mungu akupe utiisho, jifunze kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapozungumzia kunyenyekea, manake kila anayemuona nimuone huyu ni wa thamani. Usijihesabie kwamba wewe ni bora kuliko huyu, kama mimi ni bora kuliko mke wangu hapa. Sio tabia ya Mungu. Sema tabia ya Mungu. Sema ibada. Unapozungumzia ibada, ibada sio tu kuja kanisani Jumapili. Ibada ni maisha ya mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hata kama sio kanisani. Maisha yako wewe kama wewe ndio ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu, kuna maandiko yanasema kwamba kuna hawa wainjilisti, kuna hawa sio na hichi, lakini sisi wote tunajenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo hakuna aliye bora kuliko mwenzake. Ndio maana kwa mtu mmoja sioni nikutana naye akaniambia, I say, yani kwa namna yake alikuwa anaona kama sijui hizi huduma sijui za wachungaji, sijui huduma za kawaida. Kwa hiyo akisikia nabii prophet anasema, I say ndo huduma kubwa hivi. Hapana. Vyote ni viungo vinatengeneza mwili wa Kristo. Kwa hiyo mchungaji lazima awepo, lazima kuwe na mwinjilisti. Lazima kuwe na mwinjilisti, kuwe na mchungaji, kuwe na nabii, kuwe na mtume. Lazima pia kuwe na mwalimu. Maana kwa kuungana wakiwa watano wanajenga mwili wa Kristo. Na ndio maana huwezi kusema pua ni bora kuliko macho. Okay, ngoja akutoe pua tuone kama utaweza kupumua. Kwa hiyo unapozungumzia kuwa mtu wa ibada ni kumuona kila mmoja wa thamani. Ndio maana Yesu akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, usiwazuie.
Yesu kuna wakati alikuwa anakaa kisimani. Kuna siku alikaa kisimani Yesu na mwanamke ambaye alikuwa na wanaume wengi, alikuwa ni kahaba yule mama. Wanafunzi wake wakaribia wakashangaa. Mimi nahisi wengine wakaanza kumuhisia vibaya Yesu. Nahisi. Maana kuna wakati walikuwa wanasemezana, huyu kweli anasubutu kukaa hivi, anamjua kweli yule aliyekaa naye? Anamjua kweli? Maandiko yanasema kama Mungu angehesabu maovu yetu leo, nani angesimama? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishaona kwamba unajiona wewe is better, ni bora kuliko mwingine, umepotea. Sema umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anataka uwe mnyenyekevu, be humble. Kwa hiyo Mungu anaweza akawa amenipa mimi kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Okay, Mungu anaweza kama amenipa mimi, of course mimi ni engineer. Lakini sawa, amenipa kwa ajili ya utukufu wake. Sio nijione kama mimi ni bora kuliko wengine. Ni kwa ajili ya utukufu wake na ni upendeleo Mungu kanifanya niwe hivi. Yaani mimi sikuenda kumpa Mungu hela, Mungu chukua hela, nataka niwe mtumishi wa Mungu. Hapana, ni upendeleo. Sema upendeleo. Kwa hiyo kila Mungu anachokifanya kwako amekufanya kwa upendeleo. Kwa hiyo kuwa na unyenyekevu. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie, amezungumza cha kwanza mwenye moyo uliopondeka, si ndio? Alafu cha pili kasema atetemekae, ametaja vitatu. Rudia, cha kwanza amesema nini? Kwa nguvu. Mtu mnyonge, si ndio? Cha kwanza mnyonge. Tumesema ndio huyo ambaye mnyenyekevu. Cha pili mwenye roho iliyopondeka. Sasa huyu mwenye roho iliyopondeka ni yule mtu ambaye akiona amemkosea Mungu anajuta kwa kile alichomkosea Mungu, alafu anarudi kwa Mungu haraka sana kumwambia Mungu, Baba naomba unisamehe. Huyu ndio mwanao. Yaani ukiona umefanya dhambi alafu umeshindwa kwenda kwa Baba kuomba msamaha, ujue una moyo wa jiwe. Sema moyo wa jiwe. Sema moyo wa jiwe. Jiwe si unalijua? Sasa ndio moyo wako uko vile. Lakini huyu mwenye moyo uliopondeka ni yule ambaye akiona amemkosea Mungu anarudi kwa Baba, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe. Ukiwa hivyo Mungu atakupenda. Na ndio maana Mungu alikuwa anampenda Daudi. Daudi sio kama alikuwa mkamilifu. No. Kuna wakati Daudi alifanya dhambi, alifanya mission. Yaani akatengeneza mbinu aweze kumpata mke wa mtu. Na mbinu yake ikafanikiwa. Akafanya ile dhambi. Alafu kilichotokea ndani mwake alisikia hukumu. Ndio maana kuna Zaburi inasema, E Mungu, Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Mungu naomba unisamehe. Na katika Biblia Daudi alikuwa rafiki wa Mungu. Kuna wakati akasema, Mungu, mimi niende wapi nijifiche na uso wako? Siwezi kujificha. Kwa ndio maana akifanya dhambi anakimbia kwa Mungu haraka sana. Hawa watu ndio Mungu anawatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Acha kiburi. Yaani unajua kuna level ambazo mtu akifanya dhambi akajiona kawaida tu, hata kutubu anashindwa. Yaani jua huyu mtu anaenda katika shimo muda si mrefu. Muda si mrefu adumbukia shimoni. Yaani amefanya dhambi la kwanza, katubu. Baadaye kafanya, nitatubu baadaye. Imepita hiyo. Akafanya tena kesho, haina haja ya kutubu. Akafanya kesho kutwa fresh tu. Akafanya tena, bora liende. Wasema Waswahili vijana wanasema bora liende fresh. Jua kabisa shimo limekaribia na litakufukia. Mungu anapenda watu wa design fulani. Sema design fulani. Amesema mtu huyu nitakaye muangalia, sio kila mtu, ila kuna mtu ambaye Mungu anamwangalia. Nisomee kitabu cha Luka. Luka 18:9 hadi 14. Alafu tutaenda kuomba. Luka 18:9 hadi 14.
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali.
Ngoja, hebu rudia vizuri. Anasema
Akawaambia mfano huu wa watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki,
wao wenye haki.
wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru.
Sawa.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote.
Unamsikia huyo?
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa na ajidhilie atakwezwa.
Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa vizuri maandiko? Umesikia vizuri? Kulikuwa na watu wangapi? Wawili, wote wameenda kanisani kama wewe. Sema kama mimi. Lakini mmoja amefika pale akasema, Mungu nakushukuru maana Mungu mimi ni mwenye haki. Tena akana anajifanisha, mimi sio kama yule. Mungu angalia, mimi natoa zaka, natoa fungu la 10, nakutolea Mungu. Mimi kwa hivi na hivi. Yaani akatoa sifa zake zote. Kwa hiyo Mungu akawa anamwangalia tu. Sema huyu jamaa. Alafu kana yule mtu mwingine anasema, Mungu chunguza moyo wangu. Mungu mimi ni mwenye dhambi. Naomba Mungu nisamee. Mungu naomba unitengeneze. Maandiko yanasema yule aliyenyenyekea ndio aliyehesabiwa haki. Alafu yule mwingine alienda katika ibada na akaondoka kama alivyoingia. Ni mfano mzuri sana huu. Unakufundisha kwamba unapoenda mbele za Mungu siku zote, nenda mbele za Mungu ukiwa na roho ya unyenyekevu. Na huyo ndo mtu mwenye ibada na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoona kwamba unajua, usijilinganishe na mwenzako ukaona mwenzako ni mdhambi wewe ni mtakatifu. Msaidie. Msaidie. Kama unaweza kumsaidia, msaidie. Kama huwezi kumsaidia, piga magoti muombee Mungu mbadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ukipiga magoti kwa ajili ya kuona mwenye dhambi ili apate msamaha, Mungu hatoisahau sadaka yako. Na ndiyo ibada Mungu anaitaka. Na hilo ndilo pendo ambalo Mungu anataka liwe katika kanisa la leo. Na Mungu anakwenda, unajua Mungu anakwenda kuchukua kanisa, na kanisa ambalo Mungu anaichukua, anasema sio kanisa lenye maua, sio kanisa lenye makando kando, ni kanisa takatifu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natoa mfano tu, sio kweli. Naangalia mtu, sije nikampa mtu mfano afa akanipiga kutoka ibada ikiisha. Okay, nitoe mfano labda dada Diana. Naona kwamba Diana kuna tabia anafanya ambayo haimpendezi Mungu. Si umeigundua? Si umeiona? Jukumu lako ni kwenda mbele za Baba, mtakase dada yangu. Hebu mfanye, mtengeneze, mfanye kama awe kama wewe jinsi ulivyo. And that is Christianity. Na huo ndio Kristo anatakiwa tuwe mimi na wewe. Na hilo ndilo pendo ambalo Mungu anataka liwe katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, mtumishi mmoja akasema kanisa lipo kwa ajili ya kuwatengeneza watakatifu, kumfanya aliye mtakatifu azidi kutakaswa. Mtumishi mmoja akasema ukijiona wewe perfect, umekamilika, usije kanisani, kaa huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lipo kwa ajili ya kuwatengeneza watu ili wawe watakatifu, alafu Yesu akija waondoke na Bwana Yesu. Ndio kazi ya kanisa. Kwa hiyo hata mimi nilipo hapa kila siombe Mungu nitengeneze, nisafishe kila siku, Mungu nisafishe ili ukija Yesu mimi unichukue. Na ndiyo ibada ambayo Mungu anaitaka. Tuko pamoja? Kama umenielewa nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Yaani unajua, hakikisha pendo la Mungu linatembea na wewe. Pendo la Mungu likiwa ndani yako, kila mmoja utaona wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja utaona wa thamani. Asiye na kitu utamuona wa thamani. Aliye na kitu utamuona wa thamani. Aliye na dhambi utamuona wa thamani. Aliye mtakatifu utamuona wa thamani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya pendo la Mungu. Pendo la Mungu linapokuwa ndani mwako, sio wewe, ni Mungu yuko ndani mwako. Kwa hiyo zile tabia za Mungu zitakuwa ziko pamoja na wewe.
Na ndio maana hakuna aliyetoa pesa ili Yesu aje afe kwa ajili yake. Maandiko yanasema kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo Mungu aliupenda tu ulimwengu. Hakuna aliyemuonga Mungu. Hakuna. Lakini anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo pendo la Mungu liko ndani mwako, kila mmoja utampenda. Kila mmoja utampenda. Bwana Yesu asifiwe. Sisi huko ofisini tunaishi na watu wa kila namna. Huko ofisini nilipo kuna kila sampuli ya watu. Yaani kuna mtu mwingine unajua kwa sababu huyu mtu anaongea na mimi akitoka hapa ananizunguka. Yaani unajua kabisa ananizunguka. Lakini mwisho wa siku lazima umpende. Ndio maandiko yanasema wapendeni adui zenu alafu muombee. Umeona jinsi mambo yamekuwa magumu? Anasema mpende adui yako. Just imagine, unamjua adui yako, si ndio? Mpende alafu muombee. Ukifanikiwa, Mungu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ili uweze kufanikiwa is a principle, ni taratibu. Kuna taratibu ambazo ukizifanya Mungu hawezi kuacha kukubariki. Hawezi. Karabashandalabasika. Sema ibada. Sema ibada. Wangapi mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri? Ukifanya haya hautokuwa kawaida. Ukifanya haya ndani mwako hautotembea na mizigo. Kwani watu wengi watembea na mizigo siku hii? Kwa sababu wamekosa pendo la Mungu ndani mwao. Ukiwa na pendo la Mungu utasamehe hata mtu akikufanya kitu gani. Yesu alikuwa anakaa na nani yule ambaye alimsaliti? Yuda. Anajua huyu Yuda, lakini wanakula pamoja. Na anajua sasa mmoja wenu atanisaliti. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wewe sio wa ulimwengu, wewe ni wa mbinguni. Fanya kama watu wa mbinguni. Usijifananishe na walimwengu. Walimwengu wanapokuwa wanaweka watu moyoni wakiwauzi, wewe samehe, alafu songa mbele. Hajalishi mtu amekufanya vitu gani. Wewe sio wale, wewe ni wa Yesu. Wa Yesu anasamehe. Yesu anasema hata mtu akikosa mara saba, saba mara 70, msamehe. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, mguse, mwambie badilika. Mwambie fanana na Bwana Yesu. Fanana na Bwana Yesu. Mwambie unataka kumuona Mungu? Kuwa kama Yesu. Unajua kuna vitu vingine ili Mungu afanye kwako anakuangalia. Akiona una tabia inayofanana yeye, hawezi kuacha kukubariki. Kuna wakati Mungu anaangalia, anakuangalia mtumishi wake, anakuchunguza moyo wake, anaangalia moyo wako, huyu moyo wake huu unafanana moyo wa kwangu kweli? Akiona ni kweli unafanana, huyu wa kwangu mwanangu. Mwanangu acha nikubariki. Kuna baraka zingine utazipata kwa sababu ya roho ya ibada. Roho ya ibada inaweza ikafungulia vitu vingine katika maisha yako. Unajua kuna wakati watu wana struggle, kwa nini Mungu haunibariki? Kwa nini Mungu sikuoni? Unaomba na kuomba na kufunga na kufunga na kufanya vitu vyote, lakini uko pale pale. Hebu anza kujichunguza. Je, ibada ya Mungu iko pamoja na wewe? Unamaanisha kusema kwamba unampenda Mungu? Mungu anaonekana kwako? Tukikuona tunamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko unapofanya kazi, mtu anakwenda ameokoka, anakwenda kazini amechelewa. Anakwenda anavyojisikia. Vipi mwenzetu? Jana bwana nilikuwa na mfungo. Jana nilikuwa na mkesha. Maandiko yanasema utii ni bora kuliko sadaka, kuliko dhabihu. Yaani popote utakapokuwepo, sikiliza, muwakilishe Mungu. Hilo somo nitafundisha next time. Popote utakapokuwepo muwakilishe Mungu. Watu wakiona wewe muone Mungu, waone discipline kwako hata katika ofisini. Unajua watu wanaompenda Mungu walokole wamekuwa wakiongelewa mabaya sana. Kwamba ni watu ambao hawako serious. Watu ambao wako hivi. Sikiliza, usikubali jina la Bwana Yesu liaibishwe. Popote ulipo, Yesu asifiwe kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika watu wanaofanya kazi uonekane wewe ndio mfanyakazi bora. Katika watu wanaowahi ofisini, wewe Diana wahi ofisini. Katika watu ambao wanawahi ofisini katika watu Ambao na wewe ofisini, wewe uwe wa kwanza. Sawa? Watu wakikuona wasiwe na comment. Unajua iko hivi, maandiko yanasema ukifanya vyema hautopata kibali. Kuna wakati kibali kitakuja kwako sio kwa sababu tu umeomba na kufunga, ni kwa sababu umefanya vyema katika nafasi ambayo Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu atakupa kibali sio kwa sababu umefunga, ni kwa sababu umefanya vyema kwa kile Mungu alichokupa, hata kama ni kidogo. Kuna mwingine hata biashara yake Mungu amempa kufanya biashara. Let's say labda anauza karanga. Yaani yeye anaenda kwenye, anafungua saa 4, amelala saa 4 ndo anakwenda kufungua biashara yake. Sawa, ni ya kwako, lakini ni sawa unavyofanya. Ukiwa mwaminifu kwa kidogo, utakuwa mwaminifu kwa kikubwa. Kwa hiyo Mungu wakati anaangalia alichokupa hicho kidogo, umekitumiaje? Unajua unapozungumzia ibada, sikiliza, ni neno kubwa sana, kubwa sana. Ndio maana kama nilivyokuambia ni kuanzia asubuhi, maisha yako kuanzia asubuhi unaamka mpaka ile jioni. Kuna mtu akiamka asubuhi tu cha kwanza anaweka data, anaanza kuangalia alomtumia message. Aanze kureply. Mbona niangalie hivyo? Sema ibada. Sema ibada. Yaani maisha yako watu wakikuona wamuone Yesu. Hicho ndo ninachokimaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani fika wakati kuna wakati nilikuwa ofisini, sikuwa na issue gani hivi. Alafu nikasikia bosi wangu anasema, "Eh, mnamuona Dani? Sio tu kwamba naomba, Dani pia anafanya kazi." Hivyo Yesu anajitolea utukufu. Eh? Yaani watu wakikuona wewe wanamuona Yesu ndani yake, ndani yako wewe. Bidii inaleta mafanikio. Kwa hiyo tunakwenda kuomba Wakristo wa leo tuache uvivu. Sema uvivu. Hata ukinichukia leo, wewe nichukie tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mvivu, ibada ya Mungu haipo ndani mwako. Ndio maana Yesu kuna wakati usiku mayai anakwenda anaomba. Yesu hakuwa mvivu. Naye kwambia Yesu hakuwa mvivu. Wanafunzi wake wanakoroma tu. Yesu anaomba. Alikuwa na mwili kama wa kwangu na wa kwako. Vivu unaleta umaskini. Yaani hata kama wewe, okay, mimi siajiriwa sawa, lakini huko nyumbani unautumiaje muda wako? Basi tumia muda kusoma neno la Mungu, basi omba. Kwa Mungu hakuna jobless. Sema jobless. Hakuna jobless. Simama, simama, tunakwenda kuomba. Thank you Jesus. Wangapi wameelewa? Kama umeelewa piga makofi. Umeelewa vizuri? Eh? Umeelewa vizuri? Kabisa. Wangapi wanaenda kubadilika? Yaani natamani watu wakiona maisha yako wamuone Yesu, asikuone wewe. Hawataki tena. Ngoja tuombe. Shilaba seprada bakaya yandosa. Sasa tunakwenda kuomba. Sema Bwana Yesu, asante kwa pendo lako. Nimesikia neno lako. Siku ya leo ninaomba unichunguze. Chunguza moyo wangu. Natamani kuwa mtu wa ibada. Natamani niwe mtu wa ibada. Natamani niwe mtu wa ibada. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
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 Nataka nikupende kweli kweli.
Nahitaji kukupenda kweli kweli.
Sikia, kama ndani mwako unajua una maumivu, kuna kitu Mungu mtu alikufanyia ukaumia ukajeruhiwa, msamehe. Kwa sababu nataka kuanza kuomba, nasikia tu ananiambia kuna mtu ana maumivu hapa. Samehe. Umeelewa?
Amen.
Usiposamehe unazuia baraka zako. Sawa? Shilabadaba seprehedaba. Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Naomba unitengeneze.
Naomba unitengeneze.
Naomba unitengeneze.
Naomba unitengeneze.
Natamani kuwa mtakatifu.
Natamani kuwa bora.
Natamani kuwa bora.
Natamani kuwa bora.
Natamani kuwa bora.
Natamani kupendeze.
Natamani
Natamani kupendeze.
kupenda.
Bwana Yesu, ninaomba unifinyange.
Ewe Bwana Yesu, naomba
Ninaomba unifinyange. Ninaomba unifinyange. Finyanga moyo wangu.
unifinyanga moyo wangu.
Tengeneza njia zangu.
Tengeneza njia.
Tengeneza njia zangu. Mungu, naomba unichunguze.
Mungu na Yesu, naomba nichunguze, chunguze Bwana, chunguza moyo wangu, chunguza moyo.
Yesu, nichunguze. Nichunguze Bwana. Nichunguze Bwana. Chunguza moyo wangu. Chunguza moyo wangu. Mungu, nichunguze.
Ee Mungu nichunguze.
Mungu, unichunguze. Shekarabasekerebosaka. Nataka wakati huu uende mbele za Mungu, wewe na Mungu. Hii ni wewe na Mungu. Mwambie Baba, naomba unichunguze. Naomba unichunguze. Kama kuna mahali ambapo Mungu linaenda sio, nitengeneze. Natamani kuwa mtakatifu. Natamani kupendezwe. Natamani nikupendeze Bwana. Nenda mbele za Mungu, sema na Mungu. Wakati mtumishi wa Mungu anaimba wimbo kwa mbali, sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu. Sema na Mungu hapo ulipo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Nasogea kiti chako cha enzi, kiti chako cha rehema. Mungu, mimi mwenye dhambi. Naomba unisamehe Bwana, nitengeneze. Nifanye kama upendavyo Baba. Roho Mtakatifu, nataka ushirika na wewe. Nataka ushirika na wewe. Nataka ushirika na wewe. Mungu, naomba unirehemu. Rehemu Bwana, ni rehemu Bwana. Naomba unitakase. Nisamehe Bwana. Robo shekatayanderebosika baba ya baterereboshaka. Erereboshira manderere siara manderereboshara manderebosi karamandebo. Sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu. Search me. Search me. Pita kwenye moyo wangu. Na hata Mungu, kama kuna watu nimewashikilia, Mungu nisaidie jioni ya leo. Nataka niwaachilie. Nataka nisamee. Nataka nisamee Bwana. Rabosha talamande sakatalabadia. Rente tetezika talando zoporoboyanderebosika. Risandara bakorobo shinderebosaka.
Achilia kila
Retetete zakatayanda rabasike rerebosaka.
tunaachilia
Sema na Mungu, mwambie Mungu unanijua. Mwambie Mungu hakuna anayenijua zaidi yako e Bwana.
Bwana, damu ya mwana
Hakuna anayenijua zaidi yako e Bwana.
ikaondoe
Hakuna anayenijua zaidi yako.
Oh Lord, search
Wewe Mungu unanijua.
my heart, Lord.
pita ndani yangu,
Unajua. Tengeneza moyo wangu e Bwana.
Search my heart,
uone kama kuna
Tengeneza moyo wangu.
Search my heart, Lord.
lisilokupendeza
Search our hearts, Lord. Search our hearts.
E Mungu, niumbie moyo safi.
Search our spirits.
Niumbie moyo safi, moyo usio na mawaa.
Soul, search.
Niumbie moyo safi. Niumbie moyo safi e Bwana. E Mungu, niumbie moyo safi. Niumbie moyo safi Bwana. Niumbie moyo safi, niumbie moyo safi Bwana.
Nichunguze Bwana, chunguza moyo wangu,
Chunguza moyo wangu. Chunguza kuanzia asubuhi yangu mpaka jioni yangu, matendo yangu, maneno yangu.
Bwana,
Na ndio maana kuna wakati Daudi alisema, e Mungu, mawazo ya moyo wangu
mzito katika moyo wangu, nimeubebesha moyo wangu mizigo, e Bwana.
Search our hearts,
Wakati huu Bwana
Search our
shikarabasekete
ambayo niliweka vitu visivyo, ili hali moyo unapaswa ukae na neno lako, e
repatatatata mawazo
Search the ways of my heart.
Bwana.
shekarababaseke
Search the ways of my heart, Lord.
Kwenye moyo wangu nikabeba mizigo isiyofaa kwenye moyo wangu, e Bwana.
The ways of destruction. Lord,
Wakati ninakuja mbele zako
reboshatata
oh, ya hasatole harakaramande satarabosaya randereboshakaya randeremosaya.
Bwana, ninaomba unitoe mizigo yote, naomba usafishe moyo wangu, ninaomba utakase moyo wangu.
Bwana, ukachunguze mioyo yetu, chunguza mioyo yetu Bwana.
rabashete rebosaka tarabakariandere rebosaka. Sema na Mungu, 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 sema na Mungu.
E Bwana,
Oh, yajue Jesus.
kuchunguza, ndipo uponyaji
Rebashakata.
e Bwana.
Maneno ya kinywa changu
Wakati huu Bwana upite ukachunguza
Yes Lord.
yapate kibali mbele
Rebashatata. Endelea kuzungumza na Mungu. Msogelee Mungu. Mwambie Mungu, mawazo yangu yakapate kibali mbele zako. Maneno yangu yakapate kibali mbele zako.
E Mungu, naomba unirehemu, ninaomba toba Bwana. Mahali ambapo Mungu nimekukosea, mahali ambapo Mungu nimefanya sio, natamani siku ya leo moyo wangu ukaambatane na moyo wako Bwana.
Mawazo ya moyo wangu,
Yes Lord.
maneno ya kinywa changu,
Sema na Mungu, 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 sema na Mungu. Mwambie Mungu, kuna wakati nikajichukulia haki, kuna wakati Mungu nimejihesabia haki. Mungu naomba unisamehe. Mungu naomba unisamehe. Mungu naomba toba. Ninaomba Mungu nirehemu. Roboshe taramande. Zepeteri karamando robosakayanda rabasika.
yapate kibali
Oh, oh, oh. Mbele zako. Yes Lord, yes Lord. Sema na Mungu, sema na Mungu.
Yesu,
Yes Lord.
Roho
Sikarabayandera baseketete laboshaka. Repatatarabate basekete. Rebete rebosaka. E Mungu, tengeneza moyo wangu, nisafishe. Tengeneza moyo wangu. Matendo yangu, mienendo yangu, mawazo yangu, kuongea kwangu, kuwaza kwangu. E Mungu nitakase. E Mungu nisafishe. E Mungu nihurumie. E Mungu naomba toba. E Mungu naomba toba. E Mungu naomba toba. E Mungu naomba toba. E Mungu naomba unisamehe. Rehema zako zikawe juu yangu Bwana. Rehema zako zikawe juu yangu Bwana. Rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako Bwana. Rehema zako Bwana. Sheketerererereboshaka reketetetetete risandarabadebe zeketetetetetetete. Safisha moyo wangu Bwana. Jesus. Etalabaya badereboshaka repeteteterandereboshata yeteteteteteterebobosheke roboshetetetete reboshete. Kiti chako cha rehema na kitazama. Shelabahada basekete rebosaka tatatabashete rebeshetetete rebosaka repeshetetete. Oh Baba nisamehe. Oh reboshatatata su oh yabasheketete rebosaka. Oh naomba oh unapozuru Bwana sekatarabarebeshentetetete robototototo roboshaka risandererebosaka roporoboshetereanderebosia reketetete. Jesus, Jesus, Jesus. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes. Sina wa kute shikala barabaseketelebo. Sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu. Thank you Jesus. Rebeshetetete ropozatatata rabababa ropojotototo robosaka rebeshetete reboshaka tatarabadebe. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Repetetetetetetetete retetetetetetetete rikatatatatatatata riketetetetetetetete reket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 e reketetetetebosaka robojotototorobosaka risendererebokoria bashanda riketeteteboshata. Yes Lord, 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 Reba. Yes Lord. Rebo shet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 e shabarabadebosaka. Thank you Jesus.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sema na Mungu. Rikatalabare bashata resete perabahandere boshaka riketere boshara bare baba santa riketete boshata riketete boshata reketete boshanta riketete boshaka riketetete reketetete riketetete boshaka robojotototo boshaka reketetete robojotototo boshaka. Yes Lord. Yes Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu. Sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu. Rebo shete te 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 te. Reke te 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 te. Rete te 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 boshaka. Reke te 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 te. Yete te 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 te. Reke te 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 boshata ramandere bosaka. Reke te te te. Usiache kuomba, usiache kusema na Mungu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Naona nguvu ya msamaha inapita. Endelea, endelea kuomba. Sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu. Yaani usijihesabie haki. Mwambie tu Mungu, Baba, nahitaji kubadilika, nisaidie, nataka nibadilike. Reke te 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 te. Robo shatatata. Reke te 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 te. Rakatatatatatatatata. Reke te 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 te. Reke te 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 te. Robo shototo. Yes Lord. Ee Mungu, naomba unibadilishe Bwana. Rafiki. Sekara. Rabashata rabashaka. Sikataraba. Rekesheteleberebebeseke. Rekereboshata labarebababaseke. Rekeseterebebese. Rekereboshata labababa. Anasema hivi, Yesu, Yesu rafiki mwema. Yeah. Selabashaka. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mwambie Yesu nakupenda. Nakupenda Yesu.
Bwana Yesu rafiki mwema.
Yes Lord, yes Lord.
Yesu,
Yesu ninakupenda. Kuna yule si parababasha.
Kuna yule
Alinipenda si kwa ajili ya mali. Oh, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu. Akanionyesha upendo, nionyesha
upendo ambao sijaona kwa wengine.
Huyu halali, huyu halali. Rekatatatatata
Leo
hajawahi reboshakata.
Aliyenipenda si kwa ajili ya mali.
Sekarabashete rebosakatatata.
Alinipenda wala hakujali udhaifu wangu.
Sekatarabadebo.
Kanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
Huyu halali, huyu halali
Wala hasinzii, hata leo hajawahi.
Sikumtafuta, sikumtafuta.
Sikumtafuta,
Ni yeye Kwangu. Yes Lord, yes Lord. Seketerebo. Rekeshetete. Reboshata. Rabashetetetete. Sekarabadebosaka. Yes Lord. Sema na Mungu, sema na Mungu. Huyu Yesu eh. Reboshakatata. Yes Lord. Sema na Mungu, sema na Mungu. Sema na Mungu. Zungumza naye, zungumza naye, zungumza naye, zungumza naye. Oh. Rekatatata yeterere. Oh. Yes, rafiki mwema. Huyu Yesu. Yes Lord. Kuna yule ambaye yule si kwa ajili ya amani. Yes Lord. Akinipenda wala hakujali udhaifu wangu. Yes Lord. Yes. Pendo ao sijaona kwa mwingine. Rekete la bashata. Sikumtafuta. Sikumtafuta aliyekuja kwangu. Selabashetelebesakatarabarebabaseke reketetete reboshata reketetete roboshototo rokototo raboshatalamande. Nyosha mikono yako. Au kumtafuta Yesu, ila ni yeye Yesu aliyekutafuta. Au kumtafuta ila ndiye aliyekutafuta. Bwana Yesu, ninaomba nguvu yako Bwana ikaachiliwe juu yetu. Ninajua ulikufa kwa ajili ya dhambi zetu pale msalabani. Ee Mungu, ninaomba nguvu yako ya msalaba ikawe juu yetu, ukatutakase, ikatusamehe dhambi zetu, ikatufutie makosa yetu, ikatufutie deni ya dhambi, deni ya dhambi, deni ya dhambi. Remashera bahandererebo sikamandererebo shandaramande zikaramandererebo shilamanda basekererebo saka reketelebesaka selabakata
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
randerereba shandaramandererebo saka.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya kwa kupitia wimbo huu. Shilamande sekarande rabo sekata. Yes Lord. Yesu.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Hey. Anakwenda kuonyesha kama yeye ni rafiki mwema jioni ya leo.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Hey Yesu. Naomba ukajifunue kwa watu wako Bwana jioni ya leo. Jioni ya leo. Rekatatata.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Liko jambo Mungu anakwenda kufanya.
Yesu,
Yesu, Huyu Yesu.
Huyu Yesu ninampenda.
Yaani wewe jiachie, mwambie Bwana Yesu, ninakupenda, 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 ninakupenda. Ninakupenda.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Mwambie fanya jambo jipya. Jioni ya leo onyesha pendo lako kwangu. Onyesha kama Yesu unanipenda. Pendo lako nalihitaji jioni ya leo.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Nahitaji pendo lako. Nahitaji pendo lako. Nahitaji pendo lako. Nahitaji pendo lako. Nahitaji pendo lako Bwana.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Nahitaji pendo lako. Nahitaji pendo lako. Hey Yesu. Hey Yesu. Hey Yesu.
Yesu,
Sina nachohitaji zaidi ya pendo lako.
Yesu
Sina nachohitaji zaidi ya mguso wako. Sina nachohitaji zaidi ya nguvu zako. Ee Mungu.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Ee Mungu, nakuhitaji jioni ya leo. Ee Mungu, sikia kilio changu. Ee Mungu, sikia shida yangu. Ee Mungu, nakutamani.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Nakutamani Bwana jioni ya leo. Tengeneza maisha yangu Bwana. Badilisha maisha yangu Bwana.
Yesu, wewe Yesu rafiki mwema.
Repatatarereboshata. Rikaterere shandelelebosaka. Risandarabakota. Resanterebosha kayamande.
Yesu, wewe Yesu ninakupenda.
Jesus. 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 Inawezekana kuna kitu natamani. Umekuja katika ibada, kuna jambo na ulikuwa unatamani Mungu alifanye. Wakati huu ni wakati sahihi. Jiachilie mbele za Mungu, Mungu akuguse. Ninaona nguvu ya Mungu, naona uwepo wa Bwana Yesu. Jiachilie, uta experience nguvu zake. Utaona mguso wake. Utaona akikutembelea. Utaona nguvu zake zikipita juu yako kama moto. Kama moto. Kwa kile ulichotamani Yesu afanye kwako jioni ya leo. Iko nguvu ya Mungu itakwenda kutembea. Iko nguvu ya Mungu inaenda kukugusa. Ipo nguvu ya Mungu inaenda kukuponya. Kwa kile ulichokuwa ukitamani. Kwa lolote ulilokuwa ukitamani. Naona nguvu ya Mungu sana. Kama una uwezo wa kusimama, simama. Unless kama unashindwa kusimama. Mama katu, mama katu. I see the move of God. Kuna nguvu kubwa sana ya Mungu inakwenda kutembea wakati huu. Yesu rafiki mwema. Oje achilie, mwambie Yesu, natamani leo ufanye kitu uchi.
Yesu, wewe Yesu ninakupenda.
Natamani unitembelee. Natamani unitembelee. Natamani uniguse. Natamani ubadilishe maisha yangu Bwana.
Yesu,
Natamani ufanye jambo jipya kwangu siku ya leo.
wewe
Natamani ufanye jambo jipya. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu.
Yesu,
Ee Yesu, sitokuacha siku ya leo.
wewe
Sitaondoka mahali hapa kama Mungu hujanigusa. Gusa moyo wangu siku ya leo. Gusa nafsi yangu e Bwana.
Yesu,
Gusa nafsi yangu e Bwana. Ninayohitaji Bwana, naomba uniguse. Naomba unitembelee. Naomba unitembelee Bwana. I need your power. I need your power. Shekete. Sperama sheramande sperane sakarabayande. Resekete rekete tete washaka. Yes. He's here.
Yesu,
He's here. He's here. He's here.
Yesu,
Kuna ambao Mungu anakwenda kuwafungua wakati huu.
Yesu,
Kama ni nila zinakwenda kukuachia. Kama ni kamba zinakwenda kukuachia. Kama vifungo vinakwenda kukuachia.
Yesu,
Yes Lord. Yes Lord. He is moving. He is moving. Anatembea, anatembea, anatembea mahali hapa, anatembea. Come kao kupokea. Shilamanamasekererebo shilamandera basaka. Jesus. Jesus.
ninampenda.
Jesus.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Yes. The power of God is moving. Nguvu ya Mungu inatembea.
Yesu,
Nguvu ya Mungu inatembea, inatembea.
huyu Yesu nina
Inatembea, inatembea, inatembea. Jesus, Jesus, Jesus.
Yesu,
Jesus.
huyu Yesu rafiki mwema.
Rehema bure.
Sekatarabashaka. Anachia rehema zake, anachia neema zake. Rehema zake zinakwenda kupita juu yako. Rehema zake zinakwenda kupita juu yako. Msamaha unakwenda kupita juu yako. Ukombozi unakwenda kupita juu yako. Mungu anakwenda kukukomboa, anakwenda kukukomboa, anakwenda kuweka huru. Right now. Rehema. Jesus. Hey. Oh, sama sa. Msamaha unapita, ukombozi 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 unapita. Yes, Lord. Rehema, yes, Jesus. Oh, msamaha, msamaha. Oh, ndipo alipo kwa Kalvari, kwa Jesus. Najua nguvu yako iko mahala hapa. Ninaomba Yesu katembee juu ya kila mwenye mwili, juu ya kila mwenye mwili, juu ya kila anahitaji kuguswa na nguvu yako. Yesu katembee. Mguse mama yule, mguse kijana yule, mguse binti yule aliyekuja na kiu ya kukutana na wewe. Usimwache arudi kama alivyoingia, e Bwana. Akaguswa na nguvu yako. Achilia moto wako. Release your fire. Release your burning fire. Release your burning fire. Release your burning fire. Zepa Shekata. Jesus. Katika ulimwengu wa roho ninaona kuna nira zinaachia. Kuna watu wanafunguliwa sasa hivi. Vifungo ambavyo vilifunga kwa muda mrefu, wakati huo vinakuachia. Kama ni hatima yako shetani alikuwa ameikamata, anaiachia. Kama ni kesho yako alikuwa ameikamata, anaiachia. Kama ni biashara yako alikuwa ameikamata, anaiachia. Kama ni afya yako alikuwa ameikamata, anaiachia. Kama ni mwili wako alikuwa ameukamata, anauachia. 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 Popote pale adui ulipojificha kwa watu hawa, kwenye eneo lolote la maisha yao, kwenye eneo lolote la maisha yao, ninakuamuru katika jina la Yesu, waachilie sahihi. Achilia maisha yao. Achilia maisha yao. Fire! Unawekwa huru. Unawekwa huru. Unawekwa huru.
Yule uliokamata uzao wake akawekwe huru. In the name of Jesus. Yule ambaye kazi ya mikono yake imeshikiliwa akawe huru. In the name of Jesus. Yule ambaye anakutana na uzito na giza mbele zake, mbele yake kuna giza, mbele yake kuna ukuta, akaachiwe huru. Na wewe ukuta uliyekaa mbele ya watu wa Mungu, vunjika, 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 vunjika. Malango yote ya giza yanayozuia maisha yao, yanayokwamisha maisha yao, bomoka. Silahadaba, zilahadaba. In the name of Jesus. Wakaguswa na mkono wa Mungu, wakaguswa na nguvu ya Mungu. Eshelelebo shilaba ndi zelamande spiradoza shikarinose shebiano saprana katiande spiranoshe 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 spirandoshe spirando zarabashi rabakatea mande saparadebosa setete amase kabakatea ndesheba enteriano zepa yakata yema katalobo shekete prante siando zekata. Achilia kesho yake, achilia kesho yake. Achilia kesho yake. In the name of Jesus. Achilia kesho ya watu wa Mungu. Kathe njoo, why? In the name of Jesus. Nyosha mkono wako kushoto hivi. Yaani, wewe kushoto eh? Ah, wewe kulia, wa kushoto. Yeah. Sogea. I surrender all to you. Mwachilie. Toka hapo. Toka. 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 Achilie, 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 achilie. Achia, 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 achia. Achia mkono wake. Achia mkono wake wa kushoto. Nakuona. Ninakuona. Mwachie mkono wake. Nakuona. Achia mkono wake. Achia mkono wake. Achia mkono wake. 1. Achia mkono wake. 2. Achia mkono wake. 3. Fire! Catch fire. Come on. Okay. That spirit. Hiyo roho ya joka. Hiyo roho ya nyoka kwenye mkono wa kushoto. I command you. I command you. I command you to go. I command you to go. I command you to go. I command you. I command you. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na katika mguu wa kushoto. Achia! Selina osopregaria shetata Terebo shekata. Mante tete. Yapakatata. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Fire! Haya, mwachie, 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 mwachie. Mwachie, mwachie, mwachie. Come out, come out, come out. Achia mkono. Salabade. Na hicho kitu ambacho kuna wakati kinatembea katika mwili wako. Fire! Silama seprahadia. Catch fire. Hatua zake nazitakasa. Can I have my anointing oil? Eunice. Sishila hados. Sipradaba shikladaba. Wastahili wewe Bwana. Silaba seprehedia. Roho Mtakatifu. Holy Spirit. Ooh. Holy Spirit. Hatua zake zimetakaswa. Shilada. Mwachie. Come out. Fire! Neno la Mungu lilikuwa limetoka juu ya maisha yake. Neno la Mungu lilitoka. Mungu alisema kwamba atamfanikisha. Mungu alisema kwamba atamvusha. Kwa hiyo unakuja ukimwataki katika eneo la kwamba sijui mgonjwa, mara sijui macho, sijui vitu gani haya. Mwachie mwanangu. Mwachie. Mwachie. Ili akamfurahie Mungu. Come out! Sepata. Fungasha vilago vyako, muondoke, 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 muondoke. Haya, changamka, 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 changamka. Haya, fasta, ondoka, ondoka. Achia maisha ya mwanangu Catherine. Nasema achia. Haya, mwachie. Lango tunaotumia kuingia kwake sasa hivi unaondoka na kumwacha. Mwache Catherine. Mwache, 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 mwache. Kwenye nafasi yake ofisini. Kwenye nafasi yake ofisini. Kwenye kile kiti ambacho Mungu amempa. Kwenye nafasi ambayo Mungu amempa. Acha kukamata hicho kiti. Acha kugusa hicho kiti. Acha kugusa hicho kiti. Acha kugusa hicho kiti. Acha kugusa hicho kiti. Toka! Toka!
Bwana Yesu, naachia damu yako takatifu katika nafasi yake kule ofisini. Kile kiti chake ninakinyunyiza damu yako. Ile nafasi yake katika ulimwengu wa roho. Na hakuna kitakachomuondoa. Hakuna kitakachomuondoa. Hakuna kitakachomuondoa. Kwa hiyo shetani, fungasha vilago na timu yako. What are you doing here? Aya, safari. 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 Mwache mwanangu. Safari. Safari. Achia kazi yake. Achia ofisi yake. Achia nyumba yake. Achia maisha yake. Chomoka. Kwa jina la Yesu. Fire Holy Spirit. Hicho kinachokamata hatua zako. Aya, safari. Kila anapokanyaga na nyinyi mnakanyaga. Kila anapokanyaga na nyinyi mnakanyaga. Ninaona kuanzia leo hatua zake hamtozikamata. Ni moto katika hatua zake. Fire! Aya, ungua moto wa Roho Mtakatifu. Ungua moto Roho Mtakatifu. Ungua moto Roho Mtakatifu. Ungua moto Roho Mtakatifu. Jesus. Kuanzia leo anakwenda kumwona Mungu. Adonai. Nyosha mkono hapo. Nyosha mkono. Kama umekuja unaumwa, naomba usogee mbele. Kama umekuja unaumwa, sogea mbele. Asia, achia, achia, achia. Achia. Come out. Na usirudi tena. Usirudi tena.